Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewaagiza viongozi wa serikali za mitaa kutofunga minada pamoja na mialo ya samaki na badala yake wachukue tahadhari zaidi dhidi ya virusi vya korona. Akizungumza katika mnada wa Pugu, Dar es Salaam, Naibu Waziri Ulega amesema serikali inataka kuona wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini lazima tahadhari ichukuliwe ili kuhakikisha virusi hivyo havisambai.
Hatujatoa maelekezo ya kufungwa kwa minada yetu. Hatujatoa maelekezo ya kufungwa kwa minada yetu. Hatujatoa maelekezo ya kufungwa kwa mialo ya samaki nchi nzima. Maelekezo ni kwamba biashara ziendelee, isipokuwa tahadhari zichukuliwe. Wao wakurugenzi na wakuu wa wilaya katika masoko huko mawilayani waongeze tu idadi ya wataalamu wa afya katika yale maeneo ya mikusanyiko, idadi ya madumu ya kunawia maji tiririka na sabuni. Hii biashara ya kuwazuia watu kufanya biashara hatujaielekeza.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa mnada wa Pugu wamesema kuwa wamekuwa wakifanya biashara zao katika tahadhari kubwa kwa kuhakikisha kila mmoja anafuata masharti ya kujikinga na virusi vya korona.
Mtu ahamasike kuhusu kunawa pale mlangoni bila kulazimishwa, bila shuruti.
Kunawia pale vipo, tunashukuru na leo kaja kututolea nani hiyo, tunashukuru kuendelea na biashara yetu hapa sisi.
Naibu Waziri Ulega pia ametembelea soko la samaki la Feri ambapo ameeleza kuridhishwa na tahadhari zinazochukuliwa katika kupambana na virusi vya korona. Mkuu wa Morogoro Regina Chonjo amegawa ndoo na sabuni katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Morogoro ili kuhakikisha kila mwananchi ananawa mikono yake kabla na baada ya kupata huduma ili kuchukua tahadhari ya kuenea kwa magonjwa mlipuko ukiwemo ugonjwa wa korona. Taarifa kamili huyu hapa Monica Liampawe.
Ndoo hizi zimegawanywa katika maeneo ya sokoni, stendi ya daladala pamoja na sehemu za kuegesha bajaji na pikipiki ili kuhakikisha usalama wa abiria.
Ndoo ambazo zimetolewa kwa ufadhili wa Mheshimiwa Aboud, mbunge wa jimbo la Manispaa, ambazo ameona kwamba mkinunua nyinyi mtapunguza mtaji wenu, lakini mpewe ndoo ambazo zitakuwa kwenye kona ya kila soko, na viongozi wahakikishe wanaweka maji na sabuni ili mnapoingia kwenye maeneo yenu mnawe mikono, lakini pia wateja wenu waweze kunawa mikono ili muendelee na tuendelee kuchukua tahadhari na kinga kwa gonjwa hili la korona.
Viongozi wa maeneo hayo wameshukuru hatua hiyo ya serikali ya kujali afya zao.
Tunashukuru serikali kwa kuja kutusaidia vitu kama hivi, sababu korona kiukweli ni ugonjwa hatari sana. Tewa hizi ndoo kwa ajili yetu sisi kujikinga na haya maradhi yaliyokuwepo. Kwa hiyo tuwajibike kunawa maji.
Nikiwa kama mwenyekiti pamoja na wanachama wangu, toka siku ya kwanza hakuna abiria ambaye ameshawahi kupanda stendi bila kunawa mikono. Akikataa kwenye gari huwa hatumpakii.
Korona inaua, kwa hiyo naomba tujikinge na korona.
Ndoo hizi zimetolewa na mbunge wa Morogoro mjini Abdulaziz Abood ikiwa ni hatua ya kukabiliana na virusi vya COVID-19. Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amechukizwa na uchafu wa maji katika soko la Mji Mpya na kumwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kuhakikisha ifikapo Jumatatu maeneo yote yanakuwa safi.
Kwa mamlaka nilionayo, ikifika Jumatatu saa 4 asubuhi, kama nitakuta soko hili uchafu mnaouona mbele yangu, nalifunga soko hili. Tusionane wabaya. Agizo limetoka ni la mkuu wa wilaya, ni amri halali. Mwanze kuanzia sasa kufanya utaratibu wa kuondoa uchafu ulioko mbele yenu.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Zoezi la upimaji wa joto la mwili kwa wasafiri, wafanyabiashara na raia wa nchi jirani ya Kenya limeimarishwa zaidi katika mpaka wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara, ikiwa ni njia ya kukabiliana na homa ya mafua makali inayosababishwa na kirusi cha korona. Taarifa kamili na Pascal Michael kutoka Sirari Tarime.
Kirusi cha corona COVID-19 ni janga la dunia hivi sasa, hivyo kila Mtanzania analo jukumu la kuchukua tahadhari dhidi ya kuenea kwa ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na kufuata maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia wataalamu wake. Mkuu wa kitengo cha afya mpaka wa Sirari, wilaya ya Tarime, Luselele Kibunge, amesema wameimarisha upimaji joto la mwili kwa kila mtu anaingia nchini na kutoka, ikiwa ni moja ya tahadhari dhidi ya corona.
Ananawa maji ambayo yanakuwa na chlorine ya concentrate ya 0.05%. Akishamaliza kunao, anaingia, anakuja kwenye dawati la afya kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo kabla ya mahojiano anachukuliwa body temperature. Ikitokea huyo mtu tumembaini, inaweza ikawa labda joto lake linaanzia 38 au zaidi ya 38, huyo mtu tunamtenga. Kwa hiyo pale pale immediately tunampa maski kwa ajili ya kujifunika midomo na pua yake. Lengo ni kwamba asije yakawaambukiza wengine.
Katika hatua nyingine, Kibunge anatoa wito kwa wananchi wa Sirari, wilaya ya Tarime.
Mtu yeyote akiona zile dalili ambazo dalili zote zinajulikana, karibu watu wote wanazifahamu, wahi katika kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma, kwa sababu unapowahi inakusaidia katika kuja kupata uzima, lakini unapochelewa inakuwa ni hatari zaidi.
Je, viongozi wa dini wanachukua tahadhari zipi kwa waumini wake wakati wa ibada, huku Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kikiomba njia za panya zidhibitiwe?
Kwa hiyo tunauliza pia kila siku ya Sabato wageni wanaoingia tunawanoti kwamba wameingia wageni wangapi. Kwa hiyo tumechukua tahadhari kubwa sana, na kwa sababu hiyo ndio maana tumeamua kwamba tusali nje. Hata ukija siku ya Sabato utakuta watu wamekaa katika maeneo mbalimbali, hatuna ile makundi makundi. Tulikuwa tuna utaratibu wa lesoni, watu wanakaa kwenye madarasa, lakini siku hizi wanakaa tu pamoja, maana hatutaki watu wakae makundi makundi, wakae wakiwa wametawanyika.
Sasa mapikipiki ndio wanachukua watu wanapitisha kwenye njia zile za vichochoro, njia zile ambazo sio rasmi. Naomba sasa serikali, kwa sababu sisi kuanzia Serengeti mpaka Rorya tuko mipakani na Kenya, unaona wagonjwa wanaongezeka. Naomba wachukue tahadhari mipakani. Kila mkuu wa wilaya achukue tahadhari mipakani, kila OCD achukue, ma DMO wote wachukue tahadhari ya mipakani.
Baadhi ya wakazi wa Sirari na Tarime wakatoa maoni yao kuhusiana na corona.
Ushauri wangu kwa wananchi wengine ni kwamba waamini kwamba korona ipo na inaua, kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari.
Hili gonjwa ni la kila mtu, ni janga la kila mtu. Tusisitize kila mmoja anawe maji kwa sabuni.
Kutoka Tarime mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Bado tunaangazia tahadhari ya korona. Chama cha wamiliki wa mabasi mikoa ya Arusha na Kilimanjaro AKIBOA kimetoa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujikinga na virusi vya ugonjwa wa korona vitakavyotumika katika mabasi yaendayo mikoani na mipakani, daladala pamoja na pikipiki katika jiji la Arusha. Taarifa kamili na Sechelela Kongola.
Kazi ni moja tu ya kuhakikisha kutokomeza virusi vya ugonjwa wa korona. Viongozi wa vyama vya usafirishaji wanazungumzia namna walivyojipanga.
Kwa hiyo tunazo na pampu ziko pale, hizo zitakuwa za kupiga magari yetu dawa. Na Mheshimiwa DC, tunaomba tuanze leo rasmi, na leo hizi tutazisambaza kote stendi na Arusha nzima, na bado tutanunua zingine za kutosha.
Tuna mabasi makubwa, tuna Costa, tuna Hiace, tuna Noah na tuna pikipiki. Sema tukuombe kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kila mwenye basi anapiga basi lake dawa kwa hiari.
Elimu ya namna ya kujikinga na virusi vya korona ikatolewa.
Tunahitaji kuepuka kupeleka mikono yetu kwa kugusa macho, pua na mdomo mara kwa mara. Hayo ndio maeneo ambayo vijidudu hao wataingilia.
Serikali wilayani Arusha imeitaka jamii kushiriki kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Kila gari litakalotia timu hapa Arusha, iwe saa 4 usiku, saa 3, ni lazima lipigwe dawa likakae hayo masaa 4, hapo baadaye asubuhi litabeba abiria, litaelekea na safari yake. Kwa hiyo niwaombe, kabla watu hawajapanda kwenye mabasi, tufuate maelekezo ya wataalamu wetu, na niombe sana wataalamu muendelee kutoa elimu.
Sasa usisubiri mpaka ushurutishwe, wewe mwenyewe chukua hatua. Ile mikusanyiko isiyokuwa na lazima, kuto kujaza kwenye magari, kwa maana ni sheria zipo.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mkoa wa Tabora kupitia halmashauri zake zote za wilaya umetenga vituo maalum 8 kwa ajili ya kutolea matibabu ya wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya korona endapo watatokea katika mkoa huo.
Taarifa kamili huyu hapa Doto Elias kutoka huko Tabora.
Hali ya ugonjwa kwa mkoa wa Tabora mpaka kufikia leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna mgonjwa yoyote ambaye aliyethibitika kuwa na ugonjwa huu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mkoa wa Tabora bado upo salama.
Ugonjwa huu
Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, Daktari Honorata Rutatinisibwa, licha ya kutenga vituo maalum kwa ajili ya matibabu kama tahadhari, hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kujikinga na virusi vya korona.
Halmashauri zimeandaa hoteli ambazo wageni watakaoingia katika nchi mbalimbali, watakaofika katika wilaya au halmashauri mbalimbali watakaa pale kwa kufuatiliwa kwa siku 14.
Kupitia kikao kazi hicho, katibu tawala mkoa wa Tabora Msalika Makungu amewasilisha maelekezo ya waziri mkuu kuhusu mikakati ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona.
Ambao ni wataalamu wetu kutoka kwenye secretariat na hasa kwenye eneo la afya, kupitia maelekezo ya waziri na kwa sheria ya wakala wa usimamizi wa maafa, wanajiunga sasa katika timu ya uratibu kuhakikisha kwamba wanafanya kazi pamoja.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amewahimiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari.
Ndoo zinazowekwa pale lazima ziandikwe kabisa, nawa mkono, tena andika kwa herufi kubwa, nawa mikono hapa. Wengine wanapita katika njia za mkato, njia vichochoro, na wote athari zao ni zile zile ambazo zinatokana na mtu hata kama amekuja kwa meli au kwa ndege au amekuja kwa namna nyingine yoyote ile, ambao wanajua kabisa kwamba katika maeneo yao huyu mtu hatumfahamu, hatujui katokea wapi. Ni vizuri kupeleka taarifa sasa kwa hizi timu ambazo zinazungumziwa.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Kutoka Tabora tuelekee Mbeya. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA umefuta usajili wa taasisi zaidi ya 180 nchini, zikiwemo taasisi za mashirika ya dini, ikiwemo taasisi ya Mbeya Club iliyoshindwa kuwasilisha bodi ya udhamini wa klabu hiyo na kupoteza sifa ya kuwa mwekezaji wa jengo lake. Taarifa kamili na Adolf Mata kutoka Mbeya.
Ni wakala wa usajili, ufilisi na udhamini ambapo siku ya leo wameweza kulitoa jengo hili la Mbeya Club ambalo ni moja kati ya majengo yanayoweza kuchukuliwa hapa nchini, mkoa wa Mbeya ukiwa na majengo matano yaliyotwaliwa baada ya mahakama kuamua majengo hayo kurudi serikalini. Ni mkataba unaotolewa kisheria na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA utakaompa mamlaka ya ofisi ya katibu tawala mkoa kusimamia majengo hayo kwa kutumia vitega uchumi mbalimbali. Mara baada ya kuchukuliwa kwa jengo hilo ambalo awali lilikuwa likimilikiwa na serikali kupitia serikali ya kikoloni, kaimu kabidhi mkuu wakala wa usajili, ufilisi na udhamini Amy Addison anasema majengo hayo yanakabidhiwa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya baada ya mahakama kuamua kupitia sheria ya usajili iliyopo.
Lakini kwa hiyo taasisi ya Mbeya Club kwa muda mrefu sana ilikuwa haijawajibika. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria inanitaka mimi nifute. Na uzuri wa sheria imeweka uhuru au masharti ya mimi kabla ya kufuta hiyo taasisi kwamba ninatakiwa kutoa notice ya siku 30. Kwanza ya kutoa angalizo, wastua kwamba jamani, hii taasisi yenu siioni. Baada ya siku 30 kupita ile notice, natoa tena taarifa nyingine ya siku 30 kuwajulisha kwamba sasa na kusudia kufuta. Sasa katika utaona kwamba ni siku ngapi hizo? 60. Kama watu wapo, sina maana wangeonekana wakasema jamani, sisi tupo, tulikuwa hivi. Lakini pia unaangalia na utaratibu, kwa sababu unaangalia, una trace kuanzia waliposajiliwa mpaka kipindi hapa hichi ambapo unawasiliana nao.
Lakini je, utaratibu ukoje juu ya usajili wa wadhamini hao?
Hii taasisi ilikuwa ni taasisi ambayo ilikuwa inaendeshwa na serikali zamani ya kikoloni. Sasa wakatokea wajanja hapo katikati wakaichukua kama taasisi yao. Kwa hiyo originality yake ni kwamba hii taasisi ilikuwa inamilikiwa na serikali, lakini wakatokea wajanja hapo wakajifanya wadhamini, wakaendelea kuiendesha kama wenye mali.
Daktari Salomo Manyata ni kaimu katibu tawala mkoa wa Mbeya. Mara baada ya kupokea mkataba huo, anazungumzia malengo yao.
Ambalo hapo awali ilikuwa inatumika kwa viongozi kuweza kukutana, kuna michezo mbalimbali, na sisi kama mkoa tutakaa management ya mkoa kuangalia ni fursa zipi, namna gani ambayo inaweza kutumika ili mapato ya serikali yaweze kupatikana, kwa sababu ni moja wapo ya jukumu ni kuhakikisha kwamba taasisi za serikali zilizopo ziweze kuwa na uzalishaji ambapo kunakuwa na zinaleta faida kwenye serikali. Kwa hiyo tutakaa kama management kuhakikisha kwamba fursa zilizopo hapo, kwa sababu jengo liko katikati ya mji.
Ripoti kutoka hapa Mbeya, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.
Mkuu wa mkoa Mara Adam Malima amezitaka taasisi zinazotoa mikopo kwa watumishi mkoani humo kuzingatia sheria na taratibu za mikopo ili kuepuka udanganyifu kwa wateja wao. Malima ametoa rai hiyo wakati akipokea taarifa fupi ya makusanyo ya pesa zaidi ya shilingi milioni 80 kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo. Taarifa kamili na Pendo Mwakiembe.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mara imekabidhi zaidi ya shilingi milioni 80 kwa wastaafu wawili ambao walikopa pesa kutoka kwa wakopeshaji umiza pamoja na nyumba aliyokuwa amenyang'anywa mmoja wa wastaafu hao baada ya kukopa kiasi cha shilingi milioni 3 na kutakiwa kulipa milioni 27 ndani ya mwaka mmoja.
Lengo la mkopeshaji huyu ilikuwa amelenga kuchukua nyumba ya mama huyu. Mama huyu ni mstaafu, ni mjane, ana watoto zake. Sisi baada ya kupata taarifa tumefanyia kazi, tumefanikiwa kurejesha nyumba hiyo kwa mama huyu.
Kisha wastaafu hao wakapata fursa ya kuelezea namna walivyokutana na mikasa hiyo.
Kunusuru hali zao ikabidi nikope milioni 8,900,000. Sasa wakati undi yangu imekuja, wale mabwana niliwakuta wameshafika ofisini, chukua undi wakaigrab benki, nikamkabidhi tela, tela akaingiza hela, na ndani ya muda mfupi kabisa hela ikawa imeshatoka, wakachukua hela yao milioni 89.
Mimi kwa serikali natoa shukurani kubwa sana sana, kuanzia jana waliporudisha nyumba yangu iliyokuwa inataka kuchukuliwa na mdeni mmoja.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima anasikitishwa na kitendo cha baadhi ya watumishi wa mabenki kuwa sehemu ya uhalifu huo.
Kuna mtandao wa wakopeshaji na watumishi ndani ya serikali mpaka watumishi kwenye vyombo vya usalama. Wanapofika sehemu wanajaribu kumnunua. Sasa mimi nasema kwa sababu humu ndani leo tumekuja kuitana kwa ajili ya kikao cha mkoa cha corona. Lakini wakurugenzi wangu na madasi na wakuu wa wilaya wote nimewaita na watendaji wa halmashauri. Nyinyi ndio wenye kumiliki hao walimu wanaopigwa. Mnaruhusu vipi mwalimu anakaa miaka 40 anatoi, alafu anafika dakika ya mwisho anapigwa miezi 6 bado?
Pendo Mwakiembe, TBC Mara.
Viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka taasisi ya Tharamatul Kadiria Thani ya mjini Singida wamepongeza serikali kwa hatua za haraka ilizochukua na inazoendelea kuchukua kudhibiti kuenea na kusambaa kwa virusi vya korona hapa nchini. Wametoa pongezi hizo wakati wa ibada ya swala ya Ijumaa, ambapo pia wameomba ichukue hatua dhidi ya watu wanaofanya mzaha pamoja na kutoa taarifa za uzushi katika mitandao ya kijamii. Taarifa kamili na Leonard Manga kutoka Singida.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamekutana katika swala ya Ijumaa katika msikiti wa Muhajirina wa mjini Singida. Katika ibada hiyo, viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka taasisi ya Tamratul Kadria wakawataka Waislamu kuunga mkono hatua zinazochukuliwa na serikali kupambana na virusi hivyo vya korona.
Watukufu Waislamu, tusifanye mchezo na janga hili. Baadhi ya watu sasa hivi bado wanasalimiana kwa kupeana mikono, bado wanasalimiana kwa kupeana mikono. Wenzetu huko tayari wanakimbiana.
Tumejaa tunatafuta riziki. Wallahi ni gonjwa baya hili. Sheikh amesema mwezi sultani, hili gonjwa lisiingie kwetu, Sheikh utakwenda.
Lakini pia wameomba Watanzania wote kwa ujumla kuungana na serikali kwa hali na mali kusaidia watu wenye uhitaji wa vifaa vya kudhibiti virusi hivyo vya korona, pamoja na kukemea watu wanaofanya mzaha kupitia mitandao.
Kila ukiingia kwenye mtandao utakuta vijana wanafanya mchezo. Hii ni stizai na Istihzai hii hatuna tunamfanyia istihzai, bali isipokuwa tunamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya waumini waliohudhuria swala hiyo ya Ijumaa wameunga mkono viongozi wao wa dini pamoja na kuitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wanaokiuka maagizo halali yanayotolewa na viongozi wakuu wa
watu. Wanapotosha watu, wanawagea watu taharuki. Mimi nadhani kama serikali pia ili lingeangalia.
Tuweze kutii maagizo ya viongozi wetu walio na mamlaka ya juu.
Na lingine wadhibitiwe wale ambao tayari wanakuwa wanatoa elimu za udanganya, kama serikali ambayo inatoa maagizo sahihi alafu kisha inatokea watu wengine wanapotosha yale maagizo sahihi yaliyotolewa serikali.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arusha kimewapokea madiwani wawili waliokuwa na chama Chadema ambao hivi sasa wameamua kujiunga na CCM kwa ridhaa yao. Madiwani hao kutoka kata za Ngarenaro na Sakina wameahidi kutoa ushirikiano kwa CCM ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa jiji la Arusha. Sila Kongola anaripoti tena kutoka huko mkoani Arusha.
Mimi binafsi kwa ridhaa yangu mwenyewe nikaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Nadhani CCM sasa ni sehemu salama kuliko sehemu nyingine yote.
Madiwani hao wametoa ahadi kwa Chama cha Mapinduzi.
Naombeni niwahakikishieni chapakazi, imara, mwenye msimamo, lakini kazi kubwa ni kuirejesha jimbo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nitatoa ushirikiano pale unapohitajika na nitaheshimu taratibu za chama.
Lakini nini malengo ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi?
Tulichokuwa tunalilia kimepatikana. Leo ukienda mashuleni elimu ni bure. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Ukienda vituo vya afya madawa yanapatikana. Nilikokuwa nafanya nini? Nadhani nimekuja sehemu sahihi.
Tumejiunga Chama cha Mapinduzi ili tufanye kazi. Tunaunga mkono kazi, tunaunga mkono maendeleo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arusha, Joseph Masawe, ameahidi kutoa ushirikiano kwa madiwani hao.
Tuko na nyie pamoja na tutaendelea kuwapa ushirikiano, na niwaombe hata kata mnazotoka tuhakikishe kwamba wanawapa ushirikiano kama wana CCM wengine walivyo.
Sishira Kongola, TBC1, Arusha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.